Ndio maana mamake Malik ibn Anas alipomvisha mwanawe nguo akampeleka kwa mwalimu wa shekhe wake, mwalimu wake shekhe wa Imam Malik. Mama alimuhusia mwanawe kitu gani? Anambia, idhhab ilayhi wa taallam minhu khuluquhu qabla ilmihi, nenda mwanangu, lakini kwanza kajifunze adabu kabla ya kujifunza elimu. Chukua akhlaq zake kabla ya elimu yake. Mwangalieni alivyotoka Imamu Malik, adabu yake alikuwa nayo, na adabu kubwa tunayojifunza ya kuwa na adabu mbele ya Mtume Muhammad. Ukisoma historia yake inasemekana Malik ibn Anas alikuwa hatembei katika mji wa Mtume akiwa na viatu. Anasema hainipi mimi roho yangu kutembea katika mji wa Bwana Mtume Muhammad aliyoukanyaga kwa miguu yake mitukufu, nikatembea na miguu na viatu katika mji wa Mtume. Wala hapandi mnyama, hapandi mnyama. Anasema nitatembeaje na mnyama punda au ngamia ndani ya mji aliokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mji wake Mtume. Kisa chake maarufu ambacho alionekana wakati anasomesha hadithi, na hii ilikuwa akitaka kusomesha hadithi watu wanamuona yuko kitofauti. Wanafunzi wakija nauliza, aturiduna almasail, mnataka fiqhi, mnataka nini, mnataka masomo gani? Wakitaka masomo yoyote pale pale anawapa, lakini ukisema nuridu alhadith, leo tunataka kusoma hadithi za Bwana Mtume, asema subirini. Anaenda kujitahirisha, kujisafisha, kuvaa aghla thiyab, zile nguo zake ghali kuliko zote, kisha anavaa kofia au taji kama la kifalme, kilemba kizuri, kisha pale pahali anapotaka kusomesha anasema pafukizwe pote, panafukizwa. Kisha anawaambia waliokuwa katika majlis, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. Kisha anakaa kwa utulivu, alafu anaanza kusomesha. Akaonekana wakati mwingine rangi imebadilika ya mwili wake, amebadilika, jasho linamtoka, lakini watu hawakujua ni kitu gani. Kumaliza darsa, watu wakamkimbilia kumtizama, wanamuuliza kuna nini? Wakifungua chini ya kifungo au kifua chake, wanamuona nge, scorpion, akrab, kamchoma misumari yake ile Malik ibn Anas zaidi ya alama 7 au 17, kachoma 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 mpaka kafaidi nge yule. Imam Malik hakutikisika mpaka kumaliza. Wanamwambia mbona hujasema katikati ya darsa? Anasema niliogopa kukata na kuvunja maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya jambo dogo kama hili.